Sikiliza ukweli. Tunaye mwombezi wetu. Tunaposoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane sura ya pili mstari ya pili, neno la Mungu linasema hivi. Sikiliza ukweli huu. Watoto wangu wadogo, ninawaandikia haya ili kwamba msitende zambi. Na kama mtu akitenda zambi, tunaye mwombezi kwa Baba, naye ni Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanishi cha zambi zetu, wala si kwa zambi zetu tu, bali kwa zambi za ulimwengu wote. Sikiliza ukweli. Wakati utakapokuwa umeingia katika mambo yasiyofaa, umeingia katika zambi, jua ya kwamba tunakuwa na mwombezi wetu. Lakini tunaposoma katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 10 mstari yake ya 26, kuna maneno yanayofuata kwa ajili ya wale wenye kutenda zambi ya makusudi. Katika kitabu kile kunasema hivi katika kile kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 10 mstari yake ya 26. Maana kama tukifanya dhambi kusudi, baada ya kupokea kujua ule ukweli, haibaki tena dhabihu ya dhambi zetu. Sikiliza ukweli. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wa maisha yako, hauna tena wakati wa kuingia katika dhambi. Maana utakapokuwa umeingia katika dhambi, dhambi hii inaitiwa dhambi kusudi. Sikiliza ukweli.